Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize ya Harmonize bwana Konde Boy Mjeshi ameweza kutoa bwana tangazo kwamba bwana wameamua kufuta.
Yep. Mm.
Amekuja na sababu zake kabisa hapa za kutosha na zenye nguvu.
Okay. Mm.
Wameamua kupunguza siku moja kwenye show ya AfroEastCarnival.
Sawa. Sawa.
Zilikuwa ni siku tatu, lakini siku moja sasa hivi tayari iko out na yameshaondolewa.
Okay. Imeshaondolewa. Mm.
Tunaisubiria AfroEastCarnival tarehe 5 Machi mwaka 2022. Hapa naona kuna Bongo Don Spirit ndio hiyo zamini.
Mm.
Kuna Zik Media imezamini, lakini vile vile kuna Sik imezamini na Clouds Media Group itakuwa pale imezamini.
Okay.
Unaona bwana
Kwa hiyo ndo Clouds wanahusika.
Clouds wanahusika.
Ile ya mwaka jana ilikuwa ni ya EFM ambayo alicancel.
Ya ilikuwa ni ya FM ya.
Kwa sasa hivi amebidi Clouds na yenyewe wahusike kwenye event hii kubwa sana ambayo inakuja tarehe 5. Wanasema mashabiki wake mkao kula. Maana mambo inaonekana pia kakamia sana show hii. Nikai
Jamaa kumbe naona alifungua hadi na account kabisa.
ya hii show.
Hii hapa hivi na followers 23,000 na amefollow imefollow watu wawili, imefollow Konde Gang pamoja na Harmonize Bass.
Kwa maana yake, kwa hiyo baada ya hapo sasa inakuwaje? Inapigwa chini. Kwa maana baada ya hapo anaipiga chini account.
So ni AfroEastCarnival inafanyika March tarehe 5 mwaka 2022.
Sawa.
Baada ya hapa nadhani itaendelea na vitu kingine.
Labda ma show mengine atakuwa na post kule.
Au show zingine atakuwa na post.
Sawa.
Unaona?
Kijana mpambanaji sana. Nitaka kusema kwamba anajituma.
Basi angeandika Konde Gang Shows.
Ya, za wote.
Konde Gang Shows.
Ratiba nzima si zote ratiba zote anakuwa anaziweka kule. Tutakuwa na tour ni nini, pita kwenye page yetu. Amekusikia anaweza kaifanyia kazi akabadilisha.
Hapa naona kuna Matonya, kuna watu wengi kweli kweli.
Ya, akaongeza wasanii kina Gigi, akina Matonya nini.
Harmonize anasema hivi, tulitamani sana kuimba nanyi siku tatu, ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumeridhia kuipisha siku ya Alhamisi, kuacha shughuli za kielimu ziendelee. So yes, let's go Friday and Saturday. AfroEastCarnival Tabata shule tarehe 5 moto unawaka tarehe, manake tarehe 6 sasa.
Okay. Kwa tarehe 5 ndio imepigwa chini. Ha? Kwani leo tarehe 28.
Silikuwa ni Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Manake inaanza tarehe manake inaanza Alhamisi. Inaanza Ijumaa na Jumamosi.
Okay. Kesho tarehe 2 Jumanne, tarehe 3 Jumatano, tarehe 4 Ijumaa.
Sasa hii inakuwaje?
Atajua yani kwa mipango toka zamani.
Au mimi sijaelewa.
Maana mwezi una 28.
Tumelizia kuipisha siku ya Alhamisi.
Sawa. Ambayo ilikuwa ni siku tatu. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Maana yake ilikuwa inaanza tarehe 5, tunafahamu ndio siku ya show. Kwa sababu leo kama tarehe 28, kesho Jumanne tarehe 2, Jumatano tarehe 3.
Ngoja hapo tuangalie. Ya kesho hebu tarehe 5 itakuwa ni tarehe 5 itakuwa ni inaanza manake sasa kama ni Friday, kama inaanza ni Friday na nani, manake ni tarehe 4 na tarehe 5.
Tarehe 4 tarehe 5.
Sisi hapa Friday na Saturday, si ndivyo? Tarehe 4 Friday, tarehe 5 Saturday. Hii hapa hivi nani Alhamisi ni tarehe 3.
Hamna, mwezi wa 3, huu ni mwezi wa pili ndugu yangu.
Basi ndio mwezi wa pili.
Twende mwezi wa 3.
Si mwezi wa 3 ndo huu. Wewe uone nini sasa?
Okay, nikaja huko.
Wewe mwanangu kalenda hujui kusoma.
Nilikuwa sijaona. Sasa leo tarehe 28. Kwani mwezi una 28?
Au mimi nadhani show kamili itakuwa ni tarehe 5.
Lakini yale mengine ni wale wasanii labda wa kawaida.
Hizi siku mbili hizi nadhani ndo tuseme hivyo sasa, au sio?
Kwa sababu kama ndio hivyo itakuwa ndio ana maana yake ndio hiyo kwamba tarehe 5 ndio siku yenyewe ya.
Sasa mimi nilikuwa yani akilini mwangu najua itaanza tarehe, yani mimi nilikuwa
Kwa maana yake kwa sasa inaanza tarehe 3. Ilikuwa inatakiwa ianze tarehe 3 sasa ni maana yake.
nataka maana kianze tarehe 3 sasa.
Okay.
Yaani akilini mwangu mimi nilikuwa najua ni tarehe 5, 6, 7. Kama zimeondolewa maana yake nibaki tarehe 5 na tarehe 6.
Hata mimi najua hivyo. 6. Okay. Haya bana, jeshi kama jeshi.
Tumesha kuelewa jeshi.
Sawa.
Kwa sababu kwamba jamani tuhurumieni, natafuta mchumba kikubwa awe ni anapumua tu.
Hawe hai.
Watu wameshachoka. Mambo ya hela yeye haangalii.
Hii dunia ni mambo pumbavu.
Mambo ya pesa yeye afikirii. Kubwa tu mwamba anapumua fresh. Haya bana.
Hii dunia ina watu kweli. Kwanza kwamba we jamaa umeisha. Sasa sijui umeisha nini. Kwanza kwamba we nani unaongea hivyo? Kwa sababu kwamba kuisha kivipi? Hebu tufafanulie, na pia acha makasiriko, tafuta pesa, uache kusema wenzio ovyo. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata. Okay, huyu hapa kaja akasema kwamba jeshi kama jeshi. Huku naona bwana watu ambao wapo kwenye show.
Okay.
Watu ambao wapo kwenye show hapa namuona kuna Gigi Mane OG atakuwa pale. Naona Matonya atakuwa pale, Angela atakuwa pale. Namuona huyu ni nani huyu? Nani huyu? Naona hapa huyu nani?
Nani simuoni mimi?
Huyu hapa.
Huyu si wale wa nani? Wale jamani, jina limeshanitoka.
Huyu hapa, nani mwingine tena hapa? Wasanii ni wengi kweli kweli jamani. Wasanii ni wengi, akina Ibra hapa, akina Otile Brown hapa naona kuna Bruce Melody, kuna Yeredi Nego. Lakini vile vile kuna Mario itakuwepo pale. Hapa naona kuna Ibra. Kuna
Wasanii wa nje wapo kama wangapi? Eddy Kenzo, Otile Brown, huyo nani, wapo kama 4 si 5.
wasanii wa nje. Wasanii wa nje hapa naona kuna okay, wao uliowataja. Msanii mwingine wa nje hapa ni nani hapa? Eddy Kenzo, Otile Brown, huyu Eregu, kuna huyu nani huyu? Kumbe Kinata MC amekaa kama msanii wa nje. Amekaa kama msanii wa nje bwana.
Unamtabiria makubwa sana. Watafika mbali zaidi. Na surprise ambayo tumeitegemea ambayo aliweza kutuahidi, lakini watu wanasema kwamba alikuwa ni Burna Boy. Sasa kama Burna Boy ndo kapata wote, kina Dulla Makabila wa nani wote weka kina Sholo Mwamba.
Si wasanii wa Singeli kawachukua sijui wote huyu jamaa. Kuna Dulla Makabila, kuna Mzee Bwax, kuna Balai MC, kuna Kinata MC, wengi.
Hao ndo waamsha, ndo wataanza kupiga mwanzoni.
Hawa ndo tunawasubiriaga saa 10:10. Watu wameshachoka.
Wanakuja kuliamsha.
Wanasema haya, twendeni, show ndo inaanza.
Yo weka.
Balia.
Inapiga din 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 din, weka weka weka. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.